Na mtazamaji, karibu basi kwenye nafasi yetu mahojiano jioni ya leo, basi tukiwa naye Bi Nazizi ndani ya studio akiweza kutueleza mawili matatu kuhusiana na safari yake ya mziki kidogo. Pia Nazizi, karibu kwenye studio zetu. Naam, bila shaka wengi wanauliza umekuwa wapi?
Nimekuwa hapa hapa mjini, lakini nimekuwa nikifuatilia shughuli za comeback yangu na fitness journey yangu, na pia sasa hivi niko na mtoto 6 years old, so kazi yangu full time ni kuwa mama. Yeah, lakini nimekuwa nikitayarisha mziki wangu wa 2016. Nataka kuridhisha mashabiki, but kila nilipotembea kwenye mtaani, Naz, tunakungoja, tunakungoja, so nimechoka na pia nataka kuonesha Kenya na Afrika wote kwamba Nazizi bado yupo na bado yupo na talent yake ile ile. Yep.
Aha. Nazizi, umetuelezea kuhusiana na mtoto, lakini sababu haswa ya wewe kukaa kimya, maanake wengi wanauliza umekaa kimya. Je, kuna sababu maalum?
Naweza kusema unajua hii industry kwa mtu kama mimi ambaye nimekuwa miaka 16, unahitaji kuchukua muda saa ingine kujipatia break, kupata idea mpya. Unajua watu wanasahau kwamba mimi nimekuwa kwenye industry kutoka miaka 16. Inafika wakati unasikia ni kama akili yako ina need new inspiration, ina need muda. Pia nafikiri mulisikia nilikuwa na different challenges, brother alikufa, nilipitia pia divorce, ndio. So kuna vitu ambazo zinatokea maishani ambayo inabidi ujirekebishe, ureflect, uangalie utajenga maisha ya mbele vipi tena. Huwezi tu kuendelea blindly bila kujifikiria, unaona. So hamna tatizo, nimefurahi sana na support ya fans wangu miaka zote, hata nikiacha kutoa nyimbo bado wanakuja show, bado wana support, bado wanauliza Nazizi, where is the new music? So hamna sababu, because kwa kweli the reason nafanya mziki ni my fans, na my fans will never let me down. Yeah.
Naam, pengine basi tukirudia nyuma kidogo, Nazizi, ulipoanza mziki wewe ilikuwa ni kipindi ambapo kina dada walikuwa hawajajitokeza katika nyanja ya mziki.
Ndio.
Pengine ungeweza kutueleza ni changamoto, ukiangalia wakati ule na wakati huu, ni mambo gani ambayo unaweza kuona kama bado ni changamoto haswa kwa mziki, mwanamke mwanamuziki?
Nafikiri kuna vitu hazibadiliki. For example, kwa mwanamke naona ni kama anafaa kuweka effort nyingi zaidi mpaka apate heshima kwenye music industry, kwa sababu unaweza kuta msanii wa wanawake, wasanii wanawake wanakuwa na shida za kujipresent, kwenda kupatia idea zake kwa kampuni, watu wanaona it's just a lady. So nafikiri the biggest challenge ni kuwa we have to work, tunafaa kuweka effort nyingi zaidi. Lakini other than that nafikiri sio kama kabla. Nazizi was the only female artist, right? So sasa hivi kuna Ecstatic, kuna STL, kuna Jerry, kuna so many people ambao wanafanya pia rap. For me naona ni kama hiyo ni maendeleo makubwa sana kwa nchi yetu, because kabla nilingoja miaka na miaka, competition, competition, where's my competition? Kila mwaka female artist of the year Nazizi, Nazizi, unaona inachosha. So kwa sasa hivi naweza kusema challenge ipo bado, we have to work very hard as female artists, lakini kuna maendeleo, there's more of us and the unity is getting stronger, so hiyo ni poa.
Na Nazizi, mziki wa Kenya unauweka wapi?
Kwa sababu Kenya ni kwetu na nakupenda sana na naweza kusema kwa East Africa Kenya ina mziki bora sana, ila kwa ushabiki na kusupport watu wetu tumeachwa nyuma. Nakumbuka siku za 98, 99 tukifanya concert na Kalamashaka na Necessary Noise, ilikuwa yani Nairobi nzima inakuja, unaona. Lakini sasa hivi unakuta marketing unafanya kila kitu, washabiki hawaji. Alafu baadaye wanasema mziki wa Kenya huko nini? Huko chini. Sasa mimi naona challenge ya Kenya sio kwenye wasanii, lakini ni kwenye washabiki. Maana yake wasanii wanafanya mziki nzuri, international quality, videos zinatokea kila siku nzuri, lakini tunahitaji support ya watu. Yeah.
Naam, pengine basi tungeweza kuuliza Nazizi, maanake umesema ulikuwa unajiandaa na mziki. Tutaka kama mwelekezi wangu anaweza kubali, tunaweza kutuma picha moja tu ndogo, kionjo tu cha mambo ambayo Bi Nazizi anatuandalia kwa hivi sasa.
Everything. So where is my wedding ring? I've given you everything.
Unajua kwamba huyu si Nazizi ambaye tulimzoea. Tumezoea Nazizi baggy trouser, baggy shirt. Lakini kidogo sasa kidogo umebadilisha muonekano wako.
Yeah, okay. Kwanza nimekuwa and siwezi kuendelea kuwa the old Nazizi for the rest of my life. Tuna evolve kama watu, yeah? Sio rahisi kwangu, sipendelei mi ukiniuliza mimi ningekuja na jeans zangu. Lakini inabidi kwa sababu tuna rebrand Nazizi, and Nazizi ni mtu ambaye anajiamini, so I believe naweza kuvaa kitu yote nitapendeza. Na niko na new management team pia inaitwa All Nations, ambao wananisaidia sana kuchange my thinking of how I've been thinking of the industry miaka zote. So lazima niwapitie watu wangu kwenye management team, rudi vae nguo ingine. So napata support yao na napata confidence kwa kufanya mazoezi. Manake pia kabla nilikuwa navaa baggy jeans, baggy shirt, nilikuwa ni sign of lack of confidence pia.
Bila shaka umetueleza kuhusu safari yako na mambo ya uzani.
Yeah.
Pengine unaweza kutueleza, je, nini hasa kilifanya kusema sasa ninainuka na kusema kwamba nataka kupunguza?
I think kwa kwanza kama sasa hivi mamangu anaumwa sana. Alifanyiwa surgery, ako na diabetes, ako na high blood pressure. Tuko na ugonjwa ambazo ziko kwenye familia ambazo ni lifestyle diseases ambazo unaweza kuzikinga ukila vizuri, ukifanya mazoezi vizuri. Kama nilivyoambia, mimi ni mama sasa hivi, singependa mtoto wangu apate shida. 40 years, nifike miaka 40, niko na hii disease, niko na hii disease, inakuwa ni shida. So for me, kitu ya kwanza ili ni motivate kufuatilia maisha yangu, health, kula vizuri, fanya mazoezi, ni mtoto wangu. Nataka niishi na yeye miaka nyingi, na yeye pia awe na mimi miaka mingi. Na I think watu wengi wanakuwa wanajiachilia, hawana kitu ya kumotivate maisha yao, but I think motivation inaanza nyumbani. Familia yako inakuhitaji. Ungependa wanakaa wakikuuguza kila saa ukiwa mzee, ama ukiwapatia mawaidha mazuri, unaona? Vitu kama hizo ndio zimenifanya mimi nibadilike.
Naam, Nazizi kidogo umezungumzia kuhusiana na swala la divorce. Alafu hii nyimbo kidogo nasikia "Where's my wedding ring". Sasa sijui inamaanisha nini?
Okay, mara nyingi unakuta inspiration inakuja from real life experiences. Where is My Wedding Ring is an idea nilipewa na Beat ya Kega. Beat ya Kega ndio ameproduce nyimbo na VJ1 ameshoot video. Tulikaa pamoja akaniambia, "We think you need to do a love song." Manake mi always na avoid stories za mapenzi, eh? Sipendi. I'm like, "Boring." They're like, "No, Nazizi, you have a story. Una story." So yes, mtaona kwenye video nimevaa wedding ring. Sitawaambia vile video inaisha, but it's not a very happy song. Yeah, and I think every girl has a story ambayo it didn't end so happy. I know a lot of friends who were left at the altar, waliachwa kabla ya harusi, vitu kama hizo. So nimetoa hiyo inspiration kwa hizo vitu zime happen around my personal life na rafiki zangu na watu wengine. So tunauliza on Valentine's Day, "Where is my wedding ring?" So tuna launch on Valentine's Day, tunaomba, "Where is my wedding ring?" So tunataka kila mtu aje yeah, kutusupport Skylux.
Kuomba kabisa.
Manake tutafanya official viewing of the video on the 14th of February at Skylux. Kila mtu anakaribishwa kuja kutujoin on Valentine. Kujeni mkoe Valentines wangu. I'm everybody's Valentines that day. Yeah.
Ai.
Naam. Kwa hivyo Naz, tungependa, kuna watu wanataka kuuliza, kuna wengine wanataka kuuliza, wanasema je, sasa vile umesema kwamba umekuwa, tunatarajia kwamba mziki wako unabadilika ama utaendelea kuwa na mziki ule wa kufokafoka?
Okay. Ni swali nzuri because ni swali pia niliongea na timu yangu All Nations kwamba okay, Nazizi, tuna kurebrand, uko na new image, uko na new face, uko na new body, uko na new music. So pia sahi I'm going to be growing older in March, one year older. Singependa kukua kwenye stage nikifanya rap sasa hivi. Nataka mziki wangu evolve. Watu wengi wananijua kwa mziki wa reggae, wa message. And so the new Nazizi is going to be singing more and more reggae music, sio rap, kwa sababu wakati wangu wa rap nilikuja nimefanya na nimewafungulia wengine milango wafanye. Kwa sasa hivi naona kwamba Afrika inahitaji mwanamuziki ambaye anaweza kutoa message conscious kwa wanawake, kwa watoto, and I want to be hiyo sauti. I started before na Bless My Room na Jump and Shout, and now I want to focus na vitu kama hizo.
Nakumbuka akiwa mdogo akisema mama, baba, nataka kuwa famous.
Ndio hiyo sasa. Na ulikuwa famous.
Yeah, so na nilikuwa famous, nashukuru Mungu. Yeah.
Naam, kaka Wyre, manake mnajua kwamba mkoa mnaweza kuimba wimbo sana. Je, tunatarajia kwamba katika nyimbo zako mpya utakuwa unahusiana naye?
Yeah, tulifanya mkutano ya actually ya East African Bashment Crew ya mimi, Wyre na Bebe Cool last year kabla mwaka hujaisha. Tumekubaliana kwamba Bashment Crew lazima irudi. Na Bashment Crew ni Necessary Noise and Bebe Cool. Pia nimekuwa nikirekodi Love Child Records kwa nyimbo zangu zingine ambazo zimetoka kabla Wedding Ring. Sasa hivi nafanya kazi na Beat ya Kega, nafikiri kwamba sound yake ni nzuri. Nilimwambia Wyre Beat ya Kega ametu offer nyimbo moja pia. So I'm very sure Wyre namwona almost every day. I'm very sure when our paths zinakuja tena pamoja musically, because our paths kama marafiki ziko every day, but musically yuko huku, mimi niko huku, but I'm very sure tutakuja kufanya muziki tena.
Ay, kabla tukupe muda wa kuperform, swali la mwisho tu karibu. Je, kuna fununu kwamba unafanya collab na Morgan Heritage, ni kweli?
Sitasema kwa sasa.
Sawa sawa.
But nataka kuwaletea international reggae music.
Okay.
Karibu.
Sawa basi, mtazamaji, Bi Nazizi anaenda kutuchezea wimbo wake huo haswa mpya kidogo, atuonyeshe kidogo, alafu ataturudisha zile zama zile, enzi zile. Sasa ataimba kidogo, alafu ataturudisha zama zile.
Na jamaa wake wa gitaa, yes.
Na jamaa wake wa gitaa
Lavosti.
Lavosti.
anaitwa Lebosi.
Lavosti nasikia ameingia kama sniper. Haya, muda ni wako sasa.
Ooh, ooh. You said that you love me, but no, you did not. Now I am hurting so bad, feeling so sad, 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 sad. 1 week now, been sitting pon the bar, been drinking for days and wondering where you are. I'm walking with Johnny, but me can't walk so far. Me light another split, but me tears still flow like river. Oh, it's so hard kukusahau. Whatever me doing now, moyo unalia out. Kuja unitibu now, now, now. I'm tossing and turning an empty space in me bed. What do I do to get you out me head? I'm thinking I've given you everything. So where is my wedding ring? I've given you everything. So where is my wedding ring? Wedding ring teaser.
Tutamletea wedding ring.
Tutamletea wedding ring na kuona tutamletea
14.
Now this is the first time I'm performing wedding ring anywhere, so asanteni sana kwa kunipa hii wakati.
wedding. Yes, na ndo mara ya kwanza mtazamaji unasikia wimbo huo, na tukimalizia malizia basi tunasema jump and shout.
And shout
Mtazamaji, basi bila shaka ndiye Nazizi huyo kama alivyosema ndo amerudi katika ulingo wa mwanamuziki. Utaweza kuendelea kusikia muziki yake na video yake.
Haya.
from verse. Sometimes life is so unkind, and each time we must all unite.